Asante sana Mr. Speaker. Sawa, asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance kama hii. Wengine wanasemanga hao watu wa Migori si wa Kenya, lakini Mungu ndiye anajua. Bwana, shida yako ni nini?
Ndugu yako. Ndugu yako.
Sawa. Nimeshukuru Mr. Speaker. Watu kama wewe bwana, unajua ni wewe ni lawyer lakini sijui nitakushtaki wapi. Nasema hivi, mimi kama Kidi Songa Songa, Secretary of chama ya TB, Secretary General of chama ya TB, mwenye party ni Babu Ongili. Mimi nasema hivi, huyo Raila aende AU. Raila aende AU. Aende tu huko AU. Aende akae huko Ethiopia. Alafu hapa Kenya tupambane na Ruto. Umejua hao watu wanasema wewe msahii mambo yako enda, hata watu wanakula Christmas huko Nairobi, huko na miaka ngapi sasa hii? Nasema hivi. Watu wanasemanga, kuna kizungu wanasema birds with the same feathers flock together. Unaona wameanza ku flock together. Unaona Ruto, unaona ndugu yake Uhuru, baba pia wanapeleka huko. Mimi nataka kumwambia Uhuru, wewe ndio umefanya Raila fail. Leo umeacha Wakikuyu wenzako wanahangaika, umekuja kukula vitu zao na Ruto. Bwana, nataka kumwambia Ruto, Ruto hatuchukue Jaluo uweke running mate. Uchukue nani uweke running mate. Ruto, wewe safari ya Suluhu ianze mapema na kata ticket leo. Ruto, kata ticket leo juu ndio ifike 2028 itapata kama bei ya fare iko juu. Kata uende. Wewe hata saa hii hakuna kitu utatufanyia. Hiyo pesa tumekupea, chukua tax kula nayo none. Lakini tuko na wewe kwa debe. Na Mungu pia ametuletea hii raundi ya pili. Tumepewa penalty dakika 90. Lazima tutascore. Ruto tuweke nani? Wewe uchukue huko Gladys Wanga running mate yako. Ruto hatutaangalia. For example, jana Migori, Rongo, Wajaluo walikuwa wataki speech yake. Hati mtu akapa Jacaranda Jaluo moja, Jaluo moja na gunia nyuma yake anasema Ruto 27. Wapi? Hiyo ni yako. Hiyo ni yako, I'm telling you the truth. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Mimi nikuwe Mtisani, mimi nikuwe Mwapi, mimi nikuwe Muamerika, lakini kura yangu ni ya Kenya. The best solution ni kura yangu ni ya Kenya. Wewe unapiga nduru, lakini Ruto, pack your things and go. I'm telling you the truth, wewe kama ni Jaluo uko hapo na support Ruto, meza wembe. Nilisikia wengine wanasema hadi Raila akipata hii Ruto anapata. Wapi? Anapata kiongozi kwa nyumba yako. Kama utatoka kwa nyumba yako, utaingia chukue bibi yako, atakuwa bwana ya bibi yako. Lakini president ya Kenya kuna. Hata Ruto anasema tutasimama nani? Hata nani atasimama kwa president? Bwana wewe hujui. Mungu ako na plani yake. Kuna mtu atakuja kama miracle. Hata kama tutaweka mawaya this time round, Ruto anaenda nyumbani. Hata baba kama tunaweka bubu, Mr. Speaker, hata wewe umequalify kukuwa president, Ruto must go. Ruto must go. Hata Mkenya kijana mdogo ako below 30 years anakuja hapa anapanua mdomo anasema hata Ruto mpaka 2027, Ruto mpaka 32. Wewe uone utapika mkono yako kwa kijiko. Alafu ya mwisho Mr. Speaker, kwanza Uhuru Kenyatta, namwambia Wakikuyu hivi, tembeeni, hata sisi tunatembea kutoka Jacaranda leo hii. Hawa vijana wanapiga kelele, hawa wako na njaa, wana support Ruto. Hawa wana msimamo. Leo hii anasema Ruto ni poa, kesho Ruto ni mzuri. Mimi nasema Ruto ni mbaya kama dhambi. Ruto ni mbaya kama dhambi, tena ni mzito kuliko hata dhambi. Safari ya mbinguni watu wanasemanga ni ngumu sana, lakini safari ya kwenda kwa Ruto ni ngumu kuliko ya kwenda mbinguni. Na kuna temptation mingi sana. Hata temptation ya kuona ufalme mbinguni ni rahisi. At least nasema usiibe. Kweli basi kweli baba. Ina diuni mbinguni nasema usiibe, usigombe, usitamani kitu ya mtu, usifanye nini, usichukue kitu ya mtu tena. Lakini jua Mungu yako ni moja tu. Lakini safari ya kwenda kwa Ruto ni ngumu. Sababu gani? Wewe tembea kama uko njaa.
Hizi vitu inasema zote nimefanya hana nywele kwa kichwa. Mwafrika gani hajafika 67 years na hana nywele kwa kichwa? Hati mtu unakuja wewe unapanua hiyo mdomo yako na hiyo meno yako inakaa kala grey. Nasema Raila anguke yu akose kuanguke, Babu ndiye kingpin. Ukipenda meza wembe. Babu kingpin, wewe ndio ngili na wewe ndio utanyogoza hao Wajaluo kwenye kichwa ngumu. Ukipiga Babu, hama Kenya mapema ba. Hama. Na kitu mbaya, Mr. Speaker, mimi ndiye Secretary General ya TB. Mr. Speaker, ingia mapema baba. Ingia mapema.